Pengo la Pacome ni kubwa. Na pengo la Pacome sio kwamba kwa Yanga tu. Pengo la Pacome ni hadi dabi.
Pengo la Pacome Kiaje Justin?
Ni la dabi. Yaani uwepo wa Pacome thamani ya dabi pia inapanda.
Akiwepo tu ndani.
Yaani yeye tayari kuna burudani inapatikana kwenye dabi.
Ni kama kivutio.
Yaani ni si ndio key player wa ligi yetu, ndio icon ya ligi hii. Kama kuna mtu atamkosea heshima sawa, mimi kwangu sawa, lakini kila mtu anafahamu ubora wa Pacome, klasi ya Pacome, utamu wa Pacome, uwepo wake uwanjani, burudani ya mpira inafanyaje, inaongezeka na ushindani ungekuwa ni mkubwa. Kocha Barker aliwini 500% uwezo mbinu za Pedro. Kocha Steven Barker wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, nasifia tena wa Afrika Kusini tena kwa mara nyingine, mnisikie ngonga ngongele nyinyi.
Unakazia.
Steven Barker amewini mbinu za kocha Pedro niliyekuwa nikizungumza hapa kila siku, week in week out, ila kwa sababu wachezaji wa Yanga mmoja mmoja wanaweza kung'amua vitu ambavyo hata kocha ameshindwa Yes.
Kuving'amua.
Sasa utasema si kipa tu kawasaidia, ndo ubora wa kipa ule. Yaani Yanga ndo waliomsajili nani? Diarra. Ndo maana nikakwambia kocha mbinu zimefeli, mabeki wamefeli, wamemfikia Diarra huyu hapa funga. Thamani ya Diarra kwa sababu uongozi wao wamesajili kipa bora, na kama unakumbuka msimu huu walivyoanza Yanga Day walisema katika mali ambayo ni surprise ni kumbakisha nani? Diarra kwa thamani kubwa, ndo walipowini hapo. Yaani Diarra kawapa alama moja nani? Dar es Salaam Yanga Afrika.
Kwenye mchezo mkubwa
Sana muhimu. Ukisema kuna lile goli la Suleiman lilikuwa litakiwa liwe goli.
Mwalimu
Huku nao Yanga watakwambia offside ya Dube ilitakiwa iwe goli kwa sababu Dube kashafunga vile Simba mara hizo.
Mara mbili.
Sema mara mbili.
Mara mbili.
Na wakumbusha goli moja tu afu ndakumbuka nyingine. Akiwa Azam moja moja huku Chama huku yeye. Ilipigwa counter attack kama ile peke yake na kipa kaenda hivi walete. Simba kwenye Yanga kwenye transition wako vizuri. Dube kwenye transition ndo magoli yake hayo. Mwekee kule tukimbie, speed yake inajulikana. Kuongelea refa, sita kuongelea nini, naongelea ubora wa kocha Steven Barker, mbinu zake ziliwini mbinu za Pedro na kweli akafanikiwa kufunga mbinu zote, hawakufua dafu. Ila uwezo wa mtu mmoja mmoja, baadhi ya mabeki, si ndio? Uwezo wa Mudathiri haya basi tumeona kilichotokea, kuni zikavunjwa, lakini vile vile tumeona Diarra ambavyo ameweza kuwapa alama moja nani? Yanga. Kwa pale ukimuongeza Pacome naye angekupa kitu chake eneo la ushambuliaji.
Kitu tofauti kabisa.
Kwani wewe hujui?
Vitu vyake nilivyo.
Kuna mtu ashaye kupiga pasi ya auta kwenye Simba na Yanga? Pacome kafanya hivyo. Sasa tutaanza kuhesabu hapa tutachoka. So kwangu mimi naamini mbinu za Barker ni kali. Simba imesajili vizuri dirisha dogo, yes. Wana achieve, yes. Wanaenda mbali, yes. Improvement kubwa. Kocha wa Yanga amezidiwa mbinu na Steven Barker, kitu ambacho cha kulaumu ukiwa kwenye ubora. Mbinu za Steven Barker zimefanikiwa, zimefaulu, zimeweza kuwini mbinu za kocha wa Yanga Pedro. Clean. Uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, ubora wa mchezaji mmoja mmoja wa Yanga tuliuona kwamba huyu kakosa tu mbinu za mwalimu, lakini ana kitu cha ziada. Tuliona jinsi ambavyo mfano kama Dube ana uwezo wa kuchomoka kwenye transition, kwenye pinpoint passes zile, si ndio? Kwenye long range passes zile. Lakini tuliona jinsi ambavyo mtu kama Mudathiri kiungo kimetawalwa, kiungo lakini yeye aliweza kuonyesha kwamba mimi ni kiungo wa aina gani, calmness yake, jinsi ambavyo walivyokuwa wakimsandwich maviungo wa Yanga wanavyokuwa wanabanwa pale kati, lakini aliweza kung'amua na kuvunja kuni ya kiungo mmoja wa Simba na kwenda kuanzisha shambulio la hatari, ni half chance.
kimetawalwa,
Lakini jinsi ambavyo Simba walikuwa wakicreate chances ambazo zilikuwa zinaenda kuwa magoli na kukosa umakini pengine wa kuzimalizia, lakini kwangu nabaki kwamba ubora wa kumsaliza Diarra nchini ambaye amekuwa na ubora wenye mwendelezo imesaidia Yanga kupata alama moja. Kinachoniogopesha hapa, kama Simba ilikuwa kwenye ubora 90%, Simba kama timu walikuwa kwenye ubora asilimia, mbinu za mwalimu zilimshinda kocha Pedro 100%, ukashindwa kupata matokeo kwenye Yanga ambayo ilikuwa hana hata 30% katika ubora wao, ambayo Yanga ilikuwa imezidiwa mbinu zaidi ya 30% katika ubora wao, haipo, umeshindwa kupata matokeo.
90%,
Hapa Simba kidogo na walaumu, watakimbilia kwenye kigezo cha kwamba kulikuwa na goli lililokataliwa la Suleiman Mwalimu, lakini offside ya Dube ilikataliwa kabla ya goli la Mwalimu.
La Mwalimu,
Offside ya Dube ilikataliwa kabla ya goli la We good.
la Suleiman Mwalimu
Tuchukulie wa Yanga wangetangulia goli la Dube, flow ya mchezo na atmosphere ingekuwa vile.
ingebadilika
Thank you. Manake Yanga wangejizatiti zaidi kwenye kulilinda nini? Goli. Kwa kwangu mimi lile ni goli sawa, mwamuzi kazingua pamoja na kibendera wake, na huku pia ilikuwa ni offside.
bendera yake
Kwa kwangu mimi lawama inaenda kwa Simba kwa ubora wa 90%. Yanga hawakufika hata 30% ya kawaida yao walivyokuwa wakicheza michezo sita iliyotoka, wameshindwa kupata ushindi. Hii ni lawama kidogo kwa wachezaji kumsupport kocha wao Barker.
na wataweza wakajutia hiyo
Hii zile alama tatu watazijutia Simba kwa sababu tofauti yao ni alama 5 so far, na Yanga wanaona kwenye mapungufu, maana yake watu waenda kurudia makosa. Sio kama naeleweka vizuri. Kwa Simba wasije wakarudia wakipata nafasi ya kumkamata mtu kama vile alafu ukose kumfunga timu kubwa. Lakini ukirudi kwenye historia sasa ya Steven Barker, toka alipotokea mpaka baadaye Stellenbosch, ni kocha ambaye aliitoa Stellenbosch kutoka Championship Afrika Kusini, yani ligi daraja la kwanza mpaka kwenda ligi kuu, na hakuishia hapo tu, aliipeleka mpaka nusu fainali ya kombe la shirikisho against hawa hawa Simba na beki wake yule wakati ambaye Toule, si ndio, ambaye yuko pale anasema anacheza na anazima na Rushine, si ndio? Lakini ukimfanya vizuri ukamkumbuka kocha Steven Barker. Steven Barker ni mshindi wa makombe kama ni mawili au matatu ya michuano ya ndani ya Afrika Kusini. Nadhani ni MTN sijui ile MSN, yani kuna kombe lao mule ndani la kiushindani ambayo kashayabeba kama mara mbili au mara tatu makombe ya ndani. Akuishia hapo, nafasi ya sita kwenye ligi PSL kwa maana ya Afrika Kusini. Nusu fainali kombe la shirikisho barani Afrika Stellenbosch yao, si ndio? Lakini nafasi ya sita kwenye ligi kuu nchini Afrika Kusini kutoka Championship ni improvement nzuri sana. Amekuwa akiwafanya wachezaji waonekane na potential kubwa zaidi kuliko vile awali ambavyo watu walikuwa wakiwaona. Ndio maana ni alivyokuja tu, na kwa sababu tayari Stellenbosch ilikuwa historia yake iko pale, nilizungumza hili Matole TV shahidi kwa maana kubwa kuliko, lakini Sports Point shahidi, na nyinyi pia ni mashahidi kwenye hili, wala halina kificho. Amewakuta nyota wa aina gani? Na ndio maana unaona kilio changu kilisema kama Simba wangekuwa wana vision kama klabu sasa kuelekea ni project hiyo, si ndio? Ya mpango, na kwa sababu unavyokuwa na project lazima kuwe ni vision ambayo ya muda ya mbali hivi. Sasa ili uifikie hiyo vision lazima uwe na mission hizi ndogo ndogo kuifikia mission. Na plan yako ni ipi? Na katika plan yoyote lazima kuwe na long term plan na short term plan. Short term plan ilikuwa ni ipi na long term plan ilikuwa ni ipi? Ndio ambapo nikauliza Simba mwaka jana walikuwa na vision ipi? Kwa sababu kama vision kwangu mimi niliona ni ya muda mrefu.
ya Mwalimu Fadlu Davids.
Yes. Mtasema bwana mbona unang'ang'ania hilo? Yes, lazima ning'ang'anie kwa sababu leo angenufaika mara hizi mbili. Chukua kwangu bro. Jean Charles Ahoua ni mchezaji mpya katika wachezaji 16 waliosajiliwa msimu wa 24-25, msimu ambao alikuja na Fadlu, si ndio? Manake ni vision ya Simba, project ya Simba. Ateba Lionel Christian, project ya Simba. Steven Desse Mukwala, project ya Simba. Utaniambia Kibu Denis Prosper alikuwa tayari ana force kuondoka, sawa. Shabalala ni mwendelezo wa project ya Simba ambayo ni ya muda mrefu, kipindi cha kina Aussems, ambayo saa hii ndio ipo kwenye prime, yani ile baa ya juu hapa, na wenzie Kapombe ambao ndo wanafika kama Kapombe anayoyoma hivyo mwishoni.
Maji ya jioni.
Yes.
Rushine yupo kwenye prime, lakini majeraha ndio alomfanya akose nafasi ya mara kwa mara Mamelodi nini pale Sundowns. Che Malone Fondoh shida ilikuwa ni nini?
Na shida ya Che Malone Fondoh.
Yani kwa nini ameondoka? Utasema kocha Beka kaleta beki wako kwa sababu hajakuta hiyo beki ya kucheza na Rushine, kwa sababu ya mitaala ya Afrika Kusini, kwa sababu ya
Mitaala ya Afrika Kusini.
ndio maana unaona Abdulrazak Hamza alienjoy kucheza kwenye mitaala ya Fadlu Davids kwa sababu Abdulrazak Hamza ametoka Afrika nini Kusini, mitaala yao inafanyane inafanana. Hebu ni ndio, hebu ni sio, sema hebu ni ndio.
Hapo hebu ni ndio.
Ehe, sawa. Abdulrazak kapata majeraha. Wapi uliona duniani tangu dunia kuumbwa? Sema dunia kuumbwa,
Dunia kuumbwa.
timu imetoka fainali ya michuano ya kimataifa, imekuwa first runner kutoka nafasi ya tatu ya ligi mpaka kuwa mshindi wa pili. Imetoka kushindwa kufika toe to toe na bingwa ambaye bingwa alikuwa anachukua ubingwa bado mechi tatu nne. Yanga amefanya hivyo misimu mitatu, lakini msimu jana Simba kafika na Yanga mpaka hapa mwisho, ikawa kama fainali. We good. Kutoka kuitwa mwaka robo michuano ya kimataifa mpaka fainali ya kombe la shirikisho. Kutoka 2022 23, msimu wa 22 20 top scorer alifungana Saido Ntibazonkiza na Fiston Kalala nini pale.
23. Mayele.
Thank you very much. Ukamleta Jean Charles Ahoua miaka mitatu baadaye, miwili na nusu, akaenda kuwa top scorer, kiungo mshambuliaji.
Mshambuliaji.
Haya ni maendeleo ya mchezaji mmoja mmoja, kumfanya kuwa best contributor, best yani amecontribute magoli mengi zaidi, yani kwa assist na magoli kwenye ligi yenu.
Contributor.
Kutoka Aishi Salum Manula, sema Ea Manula, 2020 21 huko zamani mpaka 24 25 kutoa top keeper ambaye ni nani?
Maneno.
Kamara Pinpin. Hivi vyote huwa nimevizungumza mwaka mzima. Project haihusiani na kocha. Kocha analetwa kuingia kwenye project yenu, yaani timu lazima iwe na project yake. Timu ni taasisi, taasisi ni Simba. Simba hata leo akiondoka CEO Zubeda, akiondoka Ahmed Ali kama afisa meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kama alivyoondoka Sande Haji nini pale Manara, Haji Sunday Manara, si ameingia Ahmed Ali, anatakiwa aingie kwenye project ya Simba ndio inamuhitaji aingie kwenye hiyo structure yao ya muundo kama afisa habari au meneja wa mawasiliano, anaingia kwenye project yao. Sisi tuko hapa, mpango wa muda mfupi ni huu na mpango wa muda mrefu ni ule. We good? Hiyo ni taasisi ambayo CEO ashabadilishana mara nyingi tu. Shakuja yule Mburundi, sijui Mnyarwanda, kashaka Zubeida, kashaka Babra, kashaka Senzo. Hiyo anaingia project inafanyaje? Inaendelea, inakuwa. Unaona kunavyotanua kutoka huku. Umeelewa? Hiyo ni project ya klabu, structure ya muundo wa uongozi wa klabu, plani za klabu fupi na ndefu. Hiyo Fadlu alitakiwa yeye alisema kuna baadhi ya nyota ambao anahitaji waongezwe kwenye kikosi. Haikuvunja. Mimi nakataa kuna kocha leo hii hapa kwenye ardhi Afrika Mashariki na Kati, Afrika asiyehitaji huduma ya Shabalala.
Mashariki na Kati. Hayupo.
Yaani Shabalala alitaka kuondoka kwa nini? Maslahi. Je, ni sahihi kwa Shabalala kutaka maslahi au sio sahihi?
Yes.
Kwa sababu ya ubora wake. Class is permanent, form is temporary. Ameseti standards, amekufikisha fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ameshakupa mafanikio ya kutosha. Huyu ni nahodha wako, backbone ya timu. Ndio maana Yanga wamefanikiwa kuichukua hiyo. I'm sorry. Yaani Mungu anisamehe tu. Kapombe na Shabalala nani kesho?
Kapombe?
Na Shabalala nani kesho kwa umri wao? Kama ishu ni umri, nani wa kesho zaidi?
Nani anakuhakikishia kucheza muda mrefu zaidi kutokana na umri wao? I'm just asking you. Wajibie hao mashabiki wenzangu ambao tukiongea tunaonekana tuna labda pendelea kitu fulani. Shabalala ni future, my dear brother.
Bado atakuwa
Yes. Kwa sababu kwanza moja kati ya nyota tulionao wa Tanzania ambao hana tabia ya kupata majeraha ya mara kwa mara ya uwanjani, game time, si ndio? Ukuaji, kuendelea kukua, kuimprove uwezo wake, anazidi kuwa kiongozi mkubwa, pambanaji, talent alionayo. Huyu kashai kuletewa Tanzania hii wachezaji zaidi ya 9 kuja kuwaonekana ndio warithi wake. Na kukumbusha kidogo, siendi zamani sana. Kashai kuja Gadiel Michael tukaambiwa ni Shabalala wa baadaye.
Yeah.
Yasini Mustafa tukaambiwa wa Shabalala wa baadaye. Sina uhakika na David Luende nani mkubwa kati yao, lakini hata Luende pia alinyang'anywa basi namba na Shabalala. Ukumbuke hapo ndani kashakuja Pasco Msindo, kashakuja huyu mwenyewe aliyekuwepo sasa hivi Kibabage, ukashakuja Mligo. Yaani hao wote wanaambiwa Shabalala wa baadaye. Hawa hapa watamuacha Shabalala uwanjani akiwa na ubora.
Watano. Na ni JUSTINE KESSY na
Sijamaliza. Hiyo inakutafsiri pia upande wa kulia. Washakuja kina Juma nini yule alicheza Yanga?
Juma Shabani.
Juma Shabani yule ni Mkongo. Alikuwa captain Yanga kabisa, ajaza maji sana.
Mnyamani. Juma Abdul Mnyamani.
Juma Abduli Mnyamani. Shaambiwa Kapombe wa baadaye. Kashakuja Hasani Kesi, kamwacha Kapombe nyota. Kashakuja sijui Kibwana Shomari naye huyu anacheza huku na huku ola. Yaani hawa watu Israeli Mwenda of course. Hawa watu bado huduma yao inahitajika wapi? Kwenye pitch. Kwa hiyo unatakiwa ufikirie kwamba kama hawa bado hawajaguswa, tunza hiyo mali. Che Malone Fondoh amecheza msimu wa nyuma yake na Henock Inonga nini pale Baka kama namba 4, yani kiungo beki wa katikati anayetokea kushoto ni namba 4. Beki wa katikati anayetokea kulia ni namba 5. Lakini kwa sababu ya exposure na experience alionayo Che Malone Fondoh, Fadlu akaopt kwa sababu tayari Abdurazak ni mzuri zaidi huku, basi Che Malone saidia namba 5, lakini hakuwa namba 5 per se. Kama umempata Rushine, weka Rushine namba 5, usubirie Che Malone Fondoh, tayari ungekuwa na ile backbone yako umeongeza nani? Rushine pekee. That's why Yanga project yao ilivyokuwa inaendelea kukua, Nabi aliongezwa Yanga na aliongezwa Baka akaja kureplace Bakari Nondo Mwamnyeto. Dickson yupo, Juma Shabani alikuwepo, baadaye anakuja Yao anaingia kwenye mfumo huku wamepita kina Lomalisa, kaja Baka Boka, wakamchukua beki bora namba 3 wa nchi ambaye ni Shabalala. Hiyo ni kuboresha project. Yani project sio ya kocha. Kocha anakuja na falsafa.
Project anaikuta
Project jamani inatengenezwa na technical director na management ya timu. Bwana, sisi kama timu yetu project yetu ni hiki. Yule technical nini director, mkurugenzi wa ufundi. Mchoro mzima wa timu yetu, vision yetu ni hii. Kiufundi yeye ni boss wa kocha.
kiufundi.
Yes. Niendelee.
Endelea.
Namba 6 yupo Kagoma. Namba 4 wake hayupo, namba 3 wake hayupo, namba 5 wake hayupo. Kagoma hawezi kuwa yule wa mwaka jana.
Aliocheza finali.
Mbaya zaidi, Fabrice Luamba Ngoma namba 8 yake pia haipo. Backbone yote umevunja. Unakaaje mgongo una? Uti wa mgongo hamna. Unakaaje wewe? Si unakuwa kama utumbo wa bata.
Uwezo ukakaa
Thank you very much. Unaona haitoshi, unavunja na namba 10 ambaye ni best performer msimu uliopita wa Simba, ambaye tunamzungumza nani? Jean Charles Ahoua. Lakini kipa bora wa ligi amepata majeraha. No doubt. Bakia na beki yote ya kati. Ndio wanaendeleza ile nini? Project. Mimi naamini kocha Fadlu hajamfukuza Che Malone. Che Malone ameshindwa kutunzwa na Simba. Na uhakika Shabalala hakufukuzwa na Fabrice na mimi na Fadlu Davids. Simba wameshindwa kumtunza Shabalala kufikia terms zake. Fabrice Luamba Ngoma msimu wa 23-24 alionekana hakumaliza vizuri. Na hakuna aliye expect hapa kwamba mtu kama Mavambo angewekwa nje na Ngoma.
na ngoma.
Ngoma ali step up. Watu kwamba kakua bwana.
Ngoma kaamua kuonyesha uwezo wake bwana. Ngoma ameituliza timu akawa kama kiongozi, tuliona hata michezo ya kimataifa. 24 25 Ngoma ka step up. Mbakize kama umeweza kumrudisha Chama. Chama mtoto si mzee. Mwache Kagoma calmness yake tayari alikuwa ni backup nzuri ya kumsaidia Kagoma flow, si ndio? Wanaanzisha vizuri build up ya Simba, jinsi ambavyo ukubwa wake, uzuri wako kucheza duels balls zile kwenye defense, jinsi anavyoanzisha mashambulizi. Hem, niambie, una Fabrice Luamba Ngoma, alafu juu yake kiduchu hapo kuna Morris Abraham kama namba 10 au Janchazi Yaoa, alafu huku huku Libasse Gueye, huku huku Aura. Alafu wewe uniambie mwalimu na Ateba. Yaani mwalimu huyu na Ateba, Ateba amefikisha goli 10 plus na mwenzie Steven Desse Mukwala amefikisha goli 10 plus. Wachezaji wawili wamekupa magoli 20. Wewe unaniambiaje hiyo timu unaivunja, mastriker unaondoa? Unaondoaje?
Inakuwa ngumu.
Hao wanacheza nafasi hii, wamepokezana, wamekupa goli 20 kwenye position hii. Wewe bwana ukishindwa kutunza backbone. Sasa Yanga naitolea mfano ili uone wapi ambapo napoongelea mimi na sifa nazozitoa kwa Beka. Na nimekuwa nasifia makocha wa Afrika Kusini. Yanga backbone yao toka 2021 22 ipo mpaka leo. Diarra, Dickson, Bakari, Baka kaja baadaye Kiduchu, sawa eh? Duke kaja kuungana nao, Mudathiri haya kaja kuungana nao, Mzize yupo, Pacome kaja kuungana nao, Max yupo, Dube anaijua timu ya Yanga kabla hajaingia Yanga. Hawa nyota wote wa Yanga leo kina Dickson wote hawa wamemkuta Dube nchini star. Niko sahihi?
Uko sahihi.
Diki hajaja mjini hapa Diki. Dube star Azam. Anaifunga Yanga, anaifunga Simba.
Uko sahihi.
Backbone yao ipo, na ndio maana uiona Yanga akicheza Mudathiri na Dube kuna flow ya nzuri, sio kwamba wapo, yani inawezekana Mudathiri kachoka, lakini ile experience, kukuwa na chemistry, kufahamiana muda mrefu, anajua kabisa mpira wa Baka utafikia wapi. Chemistry. Bro, anaondoka Nabi finali hivi hivi ya shirikisho, mabingwa wa ligi.
Anaondoka.
Nabi anafanyaje? Ameingia Gamondi kakuta project. Gamondi kaingia kwenye project ya Yanga, kaleta falsafa yake, kafanya tu kuongeza high pressing na vitu vingine vidogo vidogo.
Ila project alikuta.
Yes, kaondoka. Folz alipata tabu na project ya Yanga. Hamdi unataka kusema ndio alifanya Yanga iwe bingwa? Hapana, ni project. Project. Hao wote wamepitia upepo wa project ambayo aliandaa nani? Nabi. Nakupa homework. Aucho aliingia kwenye kikosi cha Yanga moja kwa moja? Jibu ni hapana. Alistruggle. Pacome alistruggle. Aziz Ki aliyekuwa benchi na Faisal alishakuwa kwenye project. Duke Abuya mwaka jana alianza Yanga? Hapana. Kaja kuonekana wa maana mwishoni, kaingia kwenye project. Bro. Azizi Andambwile amekaa msimu mzima 24 25 bench. Anamsoma tu Aucho, anamsoma Duke, anamsoma Mudathir, anamsoma. Mwaka jana Folz kamchezesha msimu huu hapa, kamchezesha Folz, ameachieve akucheza, alicheza.
Alicheza.
Alideliver, kudeliver. Project.
Na just in case tuwatazama Young Africans, nimekuwa nikiwatazama kwenye, nimekuelewa.
Kwa umenielewa nilichokuwa nakiongelea. Kobeka ni kocha mzuri. Angewahi kukuta ile project ya Simba wakati Fadlu anaondoka, walikuwa wanaendelea tu kuwaacha wachezaji asilimia. Kikosi cha kwanza kabaki Mohamed, amebaki Kapombe na Kagoma only. Huwezi ikaungana mapema. Ndio maana unaona wana improve taratibu. Sasa mwakani kwa sababu wapiga dili wapo, unashangaa wachezaji 9 hawapo, wanaletwa wengine 10. Sasa hapo Beka utamchanganya.
Wapiga dila hajaondoka.
Babu kocha akisema niletee wachezaji atasema niletee wake wote. We muandalie project yako, yeye akupe falsafa aingie kwenye timu. Gamondi hajaja na mchezaji yoyote, lakini kapiga mtu 5 bro. 5 ngapi zilipigwa hapa nchini?
Nyingi watu walikuwa minara tu, watu walikuwa wanachezea.
Gamondi amekuja na mchezaji gani? Hajaja na mchezaji yoyote. Timu inasajiliwa na kina Elsi hao. Wewe unaniambia kocha lazima akuletee mchezaji wai? Kocha unataka mchezaji wa aina gani?
Unasema falsafa yako.
Utukuletee mchezaji wa aina gani? Falsafa yako ingie kwenye project yetu sisi. Na wakati mnaleta kocha lazima mjue project yenu ni ipi na kocha huyo ataingia kwenye wachezaji wenu, kwa sababu kocha lazima aoane na aina ya nyota waliokuwepo pale. Jamani, msikie.